Habari yako?
Customer karibu.
Asanti.
Nikusaidie aje?
Mi hata nimeletwa hapa na maembe.
Aya.
Naona uko na tumaembe tuzuri tuzuri.
Mi nauzanga maembe mzuri. Na usishike shike sana, unaweza zibonda. Unachukuanga tu zote ziko sawa.
Mi hata nataka hizi bichi bichi, sitaki yenye imebodeka bodeka, aka ni kazuri.
Na hujaiona na venye mi huleta kila siku.
Ah, yeah.
Mi na lakini ni sini ya asubuhi bana madam. Nini hii nakutuma tu kwa maembe tu hivyo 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 tu. He. Na
Hapana, shika hii kibada.
ai, unaweka hapa.
Kibada si ni yako? Oh. Ni venye unafaa kutuwekea dustbin.
Customer na wewe mpaka unanipea uchafu yako. Hata nakwanga na kadustbin hapa. Ni vile sijui kameenda wapi. Unajua nakwanga na katoto kengine chiki labda kameshasongesha.
Nimependa utu tu vitu. Nimekuwa nikicravia.
Naletanga kaa hizi.
Mi sijawahi jua. Ningekuwa hata mi ningekuwa customer wako.
Ati unazigrevia? Uko na craving za maembe tu?
Eh, kwanza hizi bichi.
Ai, madam. Kuna kitu unanificha hizi. Kwani shida iko wapi?
Acha nikuambie. Sasa woman to woman, mi niko na ball.
Hey!
Inanipeleka mbio, mimi nataka tu vitu. Unaona utu twa green?
Na si nitakuwa nakuletea basi ina
Ni kama kwanza nitabeba. Hizi zote ni za pesa ngapi?
Hizi I think inaweza fika so nikikupea tena 55 itafika so.
Ah, hiyo ni pesa kidogo, mi naweza beba sasa. Mimi niko na mimba. Hata nilikuwa natafuta mtu naweza ongea na yeye.
Isikujalishe na hiyo si ni kawaida. Hiyo si ni kawaida ya ball.
Hapana, kuna shida.
Inaweza kutuma, unaona hata ikikutuma kuja uninusiange. Unaweza kujanga tu hapa kwa kibanda unaninusanusa, si ndio?
Mimi nasikianga kunusa tu dasta. Sasa hii ball kuna watu wawili na shuku. Mi hata niko na stress sasa, nilikuwa natafuta mtu naweza.
Kwani hauko sure?
Lakini kuna kamoja.
Na venye unakaa tu hivi composter hujui ulifanya lini ama ni nani?
Ah, sini life tu.
Madamu usiniangushe bana. So unataka kushuku watu wawili? Ai wewe nawe bana.
Lakini wacha nikuambie kuna kamoja kenye nimenasa kafupi hivi kako na pesa. Sasa hako nimekaekelea mimba ni yako.
Na si ukakule. Ebu kula.
Nakakula pesa.
Unaona? Hii dunia ya saa hii ukipata opportunity kula, hata hapo unasema kafupi, kula pesa yake, kula jibambe.
Juu hikyo kingine kinakaa tu hivi alafu akinanga pesa, lakini huu mwingine mwenye nimeekelea
Huyo mfupi sasa ako na do.
ako na magari.
Kula yeye, kula.
Usikii gari yake inaharibikanga, anaendea spare part China.
Aki, huyo ni mtu ako na mado. So na wewe unaona sasa venye umepata kitu ya kukufanya akupeange tu pesa, tumia hiyo opportunity.
Ako na pesa.
Tumia chance hadi kafanyiwe shopping kakiwa kwa tumbo.
Na sijui kanatoanga wapi pesa.
Hey.
Kako na magari, manyumba, kana kujanga kwangu, lakini shida ni uniambie venye nitafanya na haka kamtu. Nikikaambia tu tuende kwake.
Kwani ni kamutu kanakaa aje?
Ni kafupi tu, si kabaya.
Tunaweza toshana? Ama
Lakini sika huku, sika hii area.
Na ako na madoo.
Kama kitu ingine.
So anakutreatingi. We fanya hivi.
Shida ni atakangi, ananiambianga sijui hana bibi, atakangi tuende kwake.
Sasa ndio nakwambia hii kukaribia hapa hivi karibu ni rahisi.
Lakini usinikaribie sana ukininusanusa kila saa. Huwezi pita tu hapa kila saa.
Hapana, imerahisisha kazi yangu. Naweza kuja saa yote kutembelea nikijisikia. Unlike vile nilikuanga kwa ile kazi yangu ingine. Hapo hata sikuwa napata time.
So hiyo ingine ilikuwa imekurestrict. Yaani unafikiria tu kila saa, yani upita tu kwa Mama Junior, Mama Junior.
Ilikuwa Si ndio sasa ndio nataka nikuletee uhondo kamili.
Sema ilete yote.
Unaona huyu nani, huyu mama anaitwanga Pamela.
Pamela wa hapa tu.
Pamela kwa hii koti tu hii.
I know, najua Pamela.
Huu wa house number 120.
Huyu mmoja ya namjua.
Mama anapatilisha kupatilisha.
Oh, basahulu.
Wanaume hawa basahulu hawa. Ana change makia kuchange, mrefu, mfupi, munene, mkonde, muslimu.
Basahulu. Oh my God. Yaani hata hataki kujua.
Hataki.
Na juu hii dunia imebadilika.
Alipeleka watoto ushako. Bwana yake ako wapi? Bwana yake ako Cheshu Mandera.
Ai nya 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 nya. We Pamela.
Imagine, just imagine.
Na makomeshikana nako.
Kila siku mimi nakaanga tu hapo kwa mlango nafungulia watu tofauti na tofauti.
Wanaingianga tu.
Na manguo unajua siku hizi tena nasikia simaanza ni kama ziko karibu kuanza kupotea hapo. Sasa hata mimi nashuku hao wanaume wenye anawaleta ndo wanaipa.
Hey! Kwa hivyo ni kubadilisha, leo ako na Richard, ingine ako na Johnny, ingine ako na Alpha. We.
Ni kuchange, kuchange, kuchange.
Hiyo maneno yote. Kai.
Na isitoshe bwana yake anamtumianga shopping kila mwezi, shopping shopping, na anamcheat.
Eh.
Just imagine.
Alafu pia kwa hivyo manguo tena zinapotea kwa plot.
Manguo zinapotea kwa nini? Kwa koti huko.
Na wewe kwani hujaifikiria kuripoti ama ushike huyo mwanamke umwambie, si mumkataze?
Sasa si ndo nimewekwa hapo sasa, mlinda lango tosha, polisi tosha.
So wewe ni kuona tu ama hata wewe unamsikilianga wivu, unataka ukuwe one of those.
Hapa unajua mimi nimemchunguza na nimemwangalia kwa muda huyo mama, alafu tena anapenda vijana wadogo wadogo hivi.
Na mbona una nini? Eh.
Unaona hii rika ndogo ndogo, mama Gen Z hivi kama sisi hivi, watu handsome, pure.
Eh. Kama wewe. Ai, je. Ehe. Wenye wamevaa mashoti na masokisi kama wewe, ama akuchangamkiangi sababu ya unajua ukikaa tu hivi.
Hapana, ni ile si nimekuambia ni longi ndo sichapiniwa. Hapa kwa West ilikuwa inaleta shida, lakini mtosi ataleta.
Hapana. Lakini ni kama wewe anakuona ukiwa tabu tabu, shida shida. Unajua wakina mkangala wakwangi na pesa.
Angalia, nikirudi hapa kesho nakuja na puti mupya, longi mupya.
Eh. Eh. Eh.
Hii sasa naenda kuipika pasi.
Eh.
Mshipi belt.
Utakuwa nitakusahau.
Iko hata
Ni kama nitakusahau.
wewe wacha tu, yani hata ndo nakwambia sasa video tumeanza kuchuana na wewe hivi.
Eh, nitasikia vizuri.
Sasa ile upendo yenye naenda kupa, kwanza hata uko na nini hapo yenye unaweza kula?
Niko na mayai, ona hizo matrays. Wewe fanya hivi. Unaona ukipata chance ya kukula mwanaume, kula pesa yake. Si kwanza uko na ball.
Namkula.
Anza unafika mahali unamwambia unataka kuenda clinic. Saa hiyo ingine mtoto anataka sijui nini, mavitu kubwa kubwa, mapiza, eh? Unaona unataja, usitaje vitu hivi hivi.
Aliniambia atanipea kila kitu. Sasa unajua shida kubwa ni haka kamtu nikikaambia tuende kwake hakataki.
Eh. Eh. Wewe wachana na ye, unaona?
Si lazima nijue kwake.
Hiyo hata haina shida, unaona? Unaona mtu kaa huyo unampatia umwambie hata akurentishie nyumba ya bei ghali, ama akubaie shamba, mtoto ataenda wapi?
Eh, alisema.
Eh, akubaie shamba.
Alisema mpaka ananifanyia nini? Life insurance.
Eh.
Alafu akaniambia nitafute 3 bedroom apartment mzuri yenye iko na parking juu ananinunulia gari.
Eh. Tumia hizo madizi. Unaona hata saa ingine unafika tu mahali unamwambia mtoto anataka kunusa thao 5 ama thao 10.
Lakini ni kama mimi
Eh, unaona atakuwa anakupea.
sikataki, akanakaa tu hivi hivi.
Hivi hivi na mtu unasema ako na doo, kwani aje? Kwani wewe unadaisha nini? Nakupea madeals.
Sasa nitampeleka aje kwetu na ni
Saa ingine unafika mahali unamwambia mtoto hataki hii kitu niko nayo kwa mguu. Na by the time unaona ujifungue utakuwa umetajirika. Eh, una imagine unamwambia leo hii nguo ya black hataki.
akanakaa kama mtu kamzee mzee.
Ai, we unajali uzee ama pesa?
Sasa umesema nikule pesa.
Shida yako kwani ni uzee ama shida yake ni pesa?
Pesa peke yake.
Eh, kama anakupea
Juu yeye yenyewe anatoboka, nikimwambia kwanza alisema mi bora mimba ni mimi nimebeba, hata tuzae mapacha ye atawezana na sisi.
Eh, na si ushughulike tu hivyo.
Sasa hata naweza nioshea, naweza kuranisha bill.
Eh. Unaona hata kabla unini, hata kabla ufikange mwisho, mwisho unataka kujifungua, kabla ufikange huko mwisho, fanya hivi, mwambie mtoto anataka simu mpya.
Nimwitishe mpaka simu?
Eh, atakupea.
Kwani mtoto hajui simu anataka aje simu?
We una kwani si mimi nakupea madeals. Unamwambia unataka simu mpya.
Na wewe sasa?
Yaani unamwambia mtoto amechoka kunusia hiyo yenye uko nayo.
Na sasa hizi deals unanicholesha, wewe unataka kukula kitu kweli?
Kukula? Ai, mi si niko tu sawa. So
Mimi nasikia kukula hii. Mtoto naye anaitishanga vitu mingi.
ebu mpe maembe na utakuwa unakujia. Nimekwambia nitakuwa nakuletea, nitakuwa na stock yako. Ukuwe unakuja, unapita, utakuwa unapata kila kitu unataka.
Nikienda nafika kwa mama rafiki yangu, nipate umefungia hizi maembe zote.
Sawa.
Utaniambia ni pesa ngapi? Si umeniambia ni kama 100?
Hiyo nimetarget tu like ni 100, si expense sana.
Nikuje nichukue nikilipa.
At least hata nikulie kwa nyumba, lakini nitakuwa nakuja wewe, nitakuwa customer wako.
Ukuwe unanitembelea, unanipitia.
Kwanza ulete utu tubichi tubichi hivi.
Hata mtoto akitaka carrot, nyanya hivyo.
Ah. Mimi hata hiyo pesa ananipea unaweza kula nusu yake.
Mayai, si unaona niko na stock hivyo. Kila kitu.
Hata nitakuwa nakuja kuongea na wewe. At least hata umenisaidia.
Sawa.
Nilikuwa confused, sijui mimba ni ya nani, lakini huyu mwenye anakubali. Tumeniambia nimkure do.
Kula hiyo pesa mpaka chanuke.
Nimuitishe nini ingine? Nimemuitisha gari na nyumba.
Umuitishe shamba, si anaweza kujengea shamba.
Huyo anaweza.
Alafu umwambie unataka kwenda kuona wazazi wako na umudanganye, hata unaweza enda kuongea na mtu mwenye ako hata huko Mombasa. Alafu utumie hiyo deal, si ndio? Alafu mnaweza fika hata Mombasa mrudi hata kwa nyumba si yenu. Si ndio fair useme ni mingi ndio itumike.
Hivyo ndo wanaume wanakuruangu wa pesa.
Si mimi nimekupea madeals.
Ningejuana na wewe kitambo.
Haya, we ishia na uchunge chunge yako katoto.
Nimetengeneza rafiki. Sawa, lazima.
He, wasichana na wanaume. Kai, unaona haka hata kanabahatisha tu. Ati kanabahatisha akajui mimba ni ya nani. Kwani na hii mwili yote, urefu yote. Sieri hata mimi mfupi nidanganywe. Sasa ati akajui nani alikapea. Hata kanataka kuwekelea tu huyo mwanaume. Kataparara. Ati craving, si craving, si craving si vindu vyene. Tashangaa sana. Ona huyu.